بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1447, katika darasa ya tafsir Imam Sa'di rahimahullah ta'ala tulifikia tafsir ya suratu At-Tin. يقول الله سبحانه وتعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون، نأبا وتيني نزيتون. أقسم الله بالتين ومكان نباته، وبالزيتون ومكان نباته في أرض فلسطين التي بعث فيها عيسى عليه السلام. الله سبحانه وتعالى katika hii aya watini wazaitun ameapa na tini. Na tini ni aina ya tunda inajulikana kama tini, na ile lapatikana pamoja na kuwa huku kwetu tunda kama hili si mahala pake kupandwa, lakini lapatikana. Anayekwenda katika ama supermarket lauzwa, na mara nyingi huwa tayari ishakaushwa. Allah akaapa na tini wa makani nabatihi, na ile sehemu inapopandwa na kutoka ile tini. Wa bizaitun, na akaapa kwa zaitun. Na zaitun kadhalika yajulikana, na yajulikana kama olive Kiingereza, na watu wanufaika na ile tunda na sana kwa mafuta yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na matunda haya mawili kwa sababu ya manfaa makubwa sana yanayopatikana ndani yake. Wabizaitun wa makani nabatihi fi ardhi Filastin, na akaapa pia kwa zaitun na sehemu inapopandwa katika ardhi ya Filastin, allati bu'itha fiha Isa alayhi salam, pale alipotumilizwa Isa alayhi salam. Na haya matunda hakuna mahali yanapopatikana na kupandika kwa uzuri zaidi kama katika ardhi ya Sham. Ni bora kwa mfano mafuta ya zaitun ni yale yanayopatikana Sham. Nimeona baadhi ya ikhwa waona kuwa mafuta ya zaituni yanayotoka Utaliano, Italy, yapendeza zaidi. La wallah, bora zaidi ni yale yanayotoka katika ardhi ya Sham, Palestine, Ordon na hizo nchi ndio bora kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kama vile alivyotaja pia katika aya sura An-Nur, zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya, sababu katika ardhi ya Sham ndio inavyokuwa. Asubuhi mimea ile hupata jua, na wakati linapotua lile jua pia upigwa kwa lile jua, ikawa bora kabisa wa matunda haya yanayopatikana ni katika ardhi ya Sham. Wa turi Sinin, na naapa kwa mlima wa Sinai.
Ay wa aqsama bijabali Sina au Saina alladhi naja indahu nabiyahu Musa alayhi salam. Allah akaapa na mlima wa Sinai ambapo amezungumza na mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Wa hadha albalad alamin, na naapa kwa mji huu wenye amani. Ay wa aqsama bi Makkah albalad alharam, na Allah akaapa na mji wa Makka, mji ulio na heshima, mji ulio mtukufu. Alladhi ya'manu man dakhala fihi, mji ambao anaingia hukaa na amani, sababu haifai katika mji wa Makka kufanya aina yoyote ya balaa. Na hili hata watu wa jahilia walikuwa wakilitambua, wakiuheshimu sana mji wa Makka, kufikia kuwa yawezekana mtu akampata aliyemuua babake mzazi wakati wa jahilia ndani ya mji wa Makka asimfanye chochote, kwa sababu walikuwa wakijua heshima ya Makka. Akimwongojea mpaka atoke nje ya Makka, kisha ndo akamlipe kisasi huko, lakini si ndani ya mji wa Makka. Na hili walikuwa nalo watu kutoka wakati wa jahilia kabla ya Uislamu. La shangaza bwana, wallahi kuna watu nyoyo zao zimekuwa ngumu sana, waweza kufanya jambo hata Abu Jahal hawezi kufanya. Abu Jahal wakati wa jahilia na uovu alikuwa nao, alikuwa akiheshimu ule mji wa Makka, yeye na kina Abu Lahab na wengineo katika kufaru Quraish, bali wakijifakhiri sana kuwa wao ndio wanaoishi katika mji mtukufu wa Makka. Leo waweza kuona Waislamu wapigana ndani ya Makka, kosana tu mmoja ampiga mwenzake. Waweza kuona Waislamu amuudhi ndugu yake Muislamu, amuibia viatu, sio amuibia senti, jambo ambalo watu wa jahilia walikuwa waogopa kufanya katika mji wa Makka. Sasa yatakikana huu mji ubakie na heshima yake kama alivyoueleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha albalad alamin wa man dakhalahu kana amina. Anaingia mji wa Makka khalas, ana amani, na hakuna yeyote aliyehalalishiwa hata kupigana vita ndani ya mji wa Makka isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, katika tena kipindi katika siku ya fathu Makka, wa anta hillum bihadha albalad. Na hiyo tumeeleza huko nyuma katika tafsiri. Wa Allah akaapa na kusema wa hadha albalad alamin, ay wa aqsama bimakkah albalad alharam alladhi ya'manu man dakhala fihi. Anaingia katika hii sehemu ya Makka hupata amani. Na hii ni sehemu ya tatu Allah anaoitaja hapa katika hii sura, alladhi bu'itha fihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na mji huu ndio aliotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sehemu ya kwanza katumilizwa Isa alayhi salatu wassalam, wa Turi Sinin katumilizwa Musa alayhi salatu wassalam, kapewa utume. Wa hadha albalad alamin, ambao ndio sehemu aliyopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika bila shaka tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora kabisa. Ay laqad awjadna al-insana fi a'dali khalqin wa afdali suratin. Ukimwangalia mwanadamu Na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba, utakuta kuwa yale maumbile aliyoumbiwa nayo mwanadamu ndiyo bora kabisa katika viumbe vyote vilivyo katika hii ardhi, bora kabisa. Na Allah ahakikisha hilo. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kila kiungo katika kiungo cha mwanadamu ukikitizama utakuta kuwa kimewekwa pahala pake panaponasibiana kabisa. Huwezi kusema kuwa lau kama zile nywele kichwani badala ya kuwa kichwani zingewekwa usoni mfano, au ukasema kuwa ile pua pale ilipo ingelikuwa bora zaidi kama ingewekwa kwenye kisogo. Hakuna kiungo katika viungo vya mwanadamu waweza kukosoa, na ukikosoa watu watakuona akili yako wewe haifanyi kazi sawa sawa. Na hili mara nyingi ulitaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu akampa umbile lililokuwa bora kabisa, zuri kabisa. Alhamdulillah, kuanzia juu kichwani mpaka kwenye vidole. Kiasi cha kuwa niliwatajia nafikiri katika baadhi ya darasa huko nyuma. Tizama mkono wa mwanadamu na vidole vitano, kila kidole kiko mahali pake munasib kabisa na kina kazi yake, kiasi ya kuwa ukiambiwa leo wewe chagua kidole kimoja katika hivi vitano tutavikata, kimoja tutakikata, chagua kitakacho, nafikiri utakuwa na kazi kubwa sana. Maana kila ukifikiria kimoja kukiondoa wakuta kuwa halafu nitafanya kazi vipi fulani. Hata kikiwa kidogo unachokiona kidogo cha mwisho, utakuta kuwa kila kiungo kimewekwa mahala pake munasib kabisa, nzuri kabisa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini. Ay thumma arja'nahu ila al-harami wal-kharafi fi ad-dunya fala yantafi'u bijasadihi kama la yantafi'u bihi idha afsada fitratahu وصار إلى النار، أو إذا أفسد فطرته وصار إلى النار. Katika maelezo ya wanaovyuoni ya laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wengine wakasema ni dhahiran wa batinan. Katika dhahir kama tulivyoeleza, na katika batin kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa azaliwa katika Uislamu, ala alfitra ay ala alislam. Kwa kadhalika katika moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu kuanzia akizaliwa yuko katika Uislamu. Sasa kile kinachomwathiri ni pale alipozaliwa, wazazi wake ni wa aina gani? Mtume sallam akasema fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, hakusema au yuslimanihi. Yani baba yake na mama yake wakiwa ni Mayahudi, basi na yule mtoto atakulia katika dini ya Uyahudi. Wakiwa ni Wanasara watakulia katika Unasara. Wakiwa ni waabudu wa moto wa Majusi, basi atakulia katika kuabudu moto. Ile bia ikamwathiri. Lakini hakusema kuwa watamfanya awe Muislamu, sababu asli yake nani? Ni Muislamu. Lau kama atawachwa mwanadamu bila ya kuathiriwa na yoyote, atabakia katika fitra yake.
Iliyonyooka kabisa, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Ndio hapa baada hii akasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha katika dhahir, tukamrudisha baada ya kuwa umbile lake limenyooka kabisa, tukamrudisha katika uzee, alharam. Na wengine wakafika katika alkharaf. Kharaf ni kule mtu kupiswa, akawa katika hii dunia hanufaiki na kiwiliwili chake kama vile alivyokuwa akinufaika akiwa kijana. Kadhalika upande wa pili, ikiwa fitra yake itaharibika, bimaana badala ya kubakia katika Uislamu akaingia katika shirki na kufuru, basi kadhalika atakuwa katika watu wa motoni, iyadhan billah, awe katika waliokuwa duni kabisa, kwa sababu hakuna khazai na udhalilifu kama mtu kuwa katika watu wa motoni, iyadhan billah. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Kisha kaweka istithna, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema, hao watapata ujira usiokwisha. Ay illa alladhina amanu billah wa amilu al-a'mal as-salihat, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema. Fa innahum wa in haramu, kwani hao hata ikiwa hapa duniani watafikiwa na utu uzima, wakawa wazee, wakawa hawawezi tena kuyafanya yale waliokuwa katika ujana wao wakiyafanya, hata ikiwa watafikia katika hali kama hiyo, falahum thawabun daimun ghair maqtu', wana malipo ya kudumu ambayo hayakatiki. Wa huwa aljanna, nao ni pepo. Liannahum zakku fitarahum, kwa sababu upande wa pili walizitakasa fitra zao, bimaana walibakia katika Uislamu wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumshirikisha na chochote. Pamoja na kuwa hapa duniani aweza kufikia mtu katika uzee hana tena nguvu, lakini kesho akhira ana malipo ambayo hayakatiki. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fama yukadhibuka ba'du biddin, basi ni kipi baadaye kitachokukadhibishia malipo? Ay fa ayu shay'in yahmiluka ayuha al-insan ala at-takdhib bi yawm al-jazaa ba'da ma 'ayanta min alamati qudratihi al-kathira. Kitu gani tena kinachokubebea ewe mwanadamu kukadhibisha siku ya malipo baada ya kuwa umeona kwa macho yako alama zinazoonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Alama nyingi tu. Tizama kila kinachokuzunguka cha kuonyesha wewe mwanadamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho huna shaka juu ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya haya yote, kuna kitu gani kinachokufanya wewe ukakadhibisha na kusema kuwa Allah hawezi kuwafufua watu baada ya kufa, wakati wewe umekuja baada ya kuwa ulikuwa haupo, na mengi unayoyatizama na kuyaona katika uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tizama mbingu, tizama ardhi na vilivyomo baina yake, vyote vya kuishiria wewe katika uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, kuna lipi linalokufanya wewe mwanadamu ukasema kuwa hakuna siku ya malipo? Kisha akamalizia kusema alaysa Allahu biahkamil hakimin, je, Allah subhanahu wa ta'ala si hakimu mwadilifu kuliko mahakimu wote? Ay alaysa Allahu bija'li yawm alqiyamati yawman liljazaa biahkamil hakimin wa a'dalihim, Je, si Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuijalia siku ya kiyama kuwa ni siku ya malipo, kwa yeye ashakuwa ni mbora na muadilifu zaidi katika wanaohukumu? Tizama, aweza kuishi mwanadamu katika huu ulimwengu dhalim, muovu, adhulumu wenzake, lakini kwa sababu pengine ya cheo alichokuwa nacho labda katika serikali, hakuna mtu aweza kumlipa kwa yale maovu anayofanya. Kisha akaendelea mpaka akafa katika dhulma zake hizi. Huyu ashalipo? Hajalipo kwa maovu yake. Asa Allah subhanahu wa ta'ala kuweka siku ya kiyama ni siku ya malipo, ni kuonyesha kuwa ni mwadilifu na hakuna mfano wake katika kuhukumu kwa uadilifu, kwa sababu kila mmoja atapata jazaa ya matendo yake aliyoyafanya. Ayuqalu an yatruka Allahu ibadahu sudan duna an yahkuma bainahum, kweli yaingia akilini kuwa Allah atawaacha waja wake hivi hivi bila ya kuhukumu baina yao? Fayujazi almuhsina biihsanihi walmusia biisaatihi, akamlipa yule mwema kwa wema wake na mkosi akamlipa kwa makosa yake. Yani hivi tuangalie, huyu amefanya mema akajiepusha na maovu, kisha akifa mambo yake yankusha. Na mwingine muovu ayafanya maovu, kayafanya yale maovu, kadhulumu, kafanya yote, kisha akifa mambo yake yankusha. Hapa kuna tofauti gani baina ya yule mwema na muovu? Kuonyesha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akajalia siku ya malipo kuwa kila mmoja atamlipa kulingana na matendo yake. Ndio hapa akasema alaysa Allahu biahkamil hakimin, je, Allah subhanahu wa ta'ala si hakimu mwadilifu kuliko mahakimu wote kwa kule kuijalia siku ya kiyama ni siku ya malipo? Sababu kungelikuwa hakuna kiyama, wale madhalim na waovu wangekwenda na uovu wao tu hivi hivi, na wale wema na wema wao na ile tabu walioipata katika kujipinda kwenye kujizuia kwenye na maovu na kufanya mema, basi imekwenda bure tu. Ingelikuwa ni hivyo, basi watu wangesema kuwa basi hakuna uadilifu hapa. Lakini sio hivyo, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia siku ambayo atawalipa waja wake, wale wema akawalipa kwa wema wao na waovu akawalipa kwa maovu yao, wasijilaumu isipokuwa nafsi zao. Na hii ni kuonyesha uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hili liko wazi kabisa. Tukija katika tafsiri al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala ya suratu At-Tin, qala rahimahullah, qawluhu wat-tin huwa at-tin al-ma'ruf, ni ile tini inayojulikana, tini yajulikana. Wakadhalika waz-zaytun aqsama bihataini ash-shajarataini, na zaitun pia yajulikana. Na Allah ameapa na miti hii miwili, likathrati manafi'i shajarihima wa thamarihima, kwa wingi wa manufaa yanayopatikana katika miti haya miwili na matunda yake yana manufaa makubwa mno. ولأن سلطانهما في أرض الشام محل نبوة عيسى بن مريم عليه السلام. Na sehemu bora kabisa inayopandwa miti hii miwili ni ardhi ya Sham, kule alipotumilizwa Isa alayhi salam. Wa Turi Sinin ay Turi Saina mahali nubuwati Musa sallallahu alayhi wasallam. Pale alipotumilizwa Musa alayhi salam. وهذا البلد الأمين قال وهي مكة المكرمة، mji wa Makka ulio mtukufu, mahallu nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sehemu ambayo alipewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فأقسم تعالى بهذه المواضع المقدسة, Allah akaapa na hizi sehemu zilizotukufu, التي اختارها وابتعث منها أفضل النبوات وأشرفها. Wabora wa mitume wametumilizwa katika sehemu hizi. Allah amechagua miji hii akawatumiliza walio bora kabisa katika mitume wake. Miongoni mwao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Musa alayhi salam na Isa alayhi salam. Walmuqsamu alayhi qawluhu, na kile kinachoapiwa. Kwa nini Allah ameapa? Ni kauli yake inasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ay tam al-khalqi mutanasib al-a'dha muntasib al-qama lam yafqid mimma yahtaju ilayhi dhahiran au batinan shay'a. Allah amemuumba mwanadamu katika umbile lililokamilifu, lililotimia. Viungo vyake vyanasibiana na mwili wake. Tena maumbile yake amenyooka, asimama bwana, asimama wima, si kama simba au paka atembea kwa mikono yake na miguu yake. Mwanadamu atembea kwa miguu miwili hivi. Na wewe chunguza, utakuta kuwa kila kiungo kimewekwa vizuri kabisa katika mwili wake. Hakukosa chochote anachokihitajia kwa dhahiri yake na batin. Na haya tuliyotaja, ukimwangalia dhahiri yake mwanadamu ameumbwa vizuri kabisa, na ndani ya moyo wake kullu mauludin yuladu ala alfitra, hajakosa kitu. Wa ma'a hadhihi an-ni'am al-'azima, na pamoja na neema hizi kubwa adhimu, allati yanbaghi minhu al-qiyam bishukriha, neema ambazo yampasa mwanadamu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi. Fa aktharu al-khalqi munharifuna an shukri al-mun'im, wengi katika watu wamepinda kutokamana na kumshukuru yule aliyewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mushtaghiluna billahwi wal-la'ib, wameshughulishwa na mambo ya mapumbao na mchezo. Qad radu li anfusihim bi asafir al-umur, wamejiridhia nafsi zao mambo duni. Yani wewe mwanadamu Allah amekuumba namna hii kwa malengo makubwa, kisha waja katika hii dunia wafuata mambo ya upuzi na mchezo, wawache yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah amekuumba. Qad radu li anfusihim bi asafir al-umur wa sifsafi al-akhlaq, tabia duni mbovu. Utakuta baadhi ya watu wamejiridhia nafsi yake tabia chafu, tabia mbovu, tabia ambazo hazilingani na mwanadamu. Faraddahum Allah fi asfali safilin, wallah akawarudisha katika hali iliyokuwa duni kabisa, sababu wewe mwenyewe umeichagulia njia hiyo. Ay asfali nar, malipo yake yakawa ni kuwekwa katika sehemu ya chini ndani ya moto wa Jahannam. Mawdhi'u al-usati al-mutamarridina ala rabbihim, sehemu ya wale waliomuasi Mola wao, waliofanya tamarrud wakatoka nje ya taa ya Mola wao aliyewaumba. Illa man manna Allahu alayhi bil imani wal amali salih, isipokuwa wale ambao Allah akawaneemesha na iman na kutenda matendo mema, wal akhlaqi al fadilati al aliya, na tabia zilizokuwa bora tukufu. Hawa basi falahum ay bidhalika almanazilu alaliya, basi wao hawa malipo yao itakuwa ni majumba na sehemu za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajrun ghairu mamnun ay ghairu maqtu', malipo ambayo hayatakatika. Bal ladhatun mutawafira, ni ladha ambazo zitakuwa kila wakati zipo. Wa afrahun mutawatira, furaha bana yenye kuendelea isiyokatika kwa wingi.
Wa ni'amun mutakathira, na neema nyingi ndani ya pepo. Fi abadin la yazul, watabakia humo milele, ilo jambo halitaondokea. Wa na'imin la yahul, na neema ambayo haibadiliki. Ukuluha daimun wa dhilluha, ndani ya pepo ya Allah vyakula ni vyenye kudumu kila, hakuna wakati eti kuna tunda fulani limekwisha mpaka msimu uje ndio ule tena. Subiri, maembe yako hakuna, na yale yanayopatikana sijui utolewa wapi, ile bei ukija ukisikia ushika kichwa, kunani? Si katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama yukadhibuka ba'du bid-din, ay ayu shay'in yukadhibuka ayuha al-insanu biyawmi al-jazaa'i 'ala al-a'mal. Kitu gani tena kinachokufanya wewe mwanadamu ukakadhibisha siku ya malipo kwa matendo watu wanaoyafanya? Waqad ra'aita min ayati llahi al-kathira ma bihi yahsulu laka al-yaqin, na umeona katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala nyingi katika huu ulimwengu kiasi cha kuwa kupatikana yaqini haswa, hakuna shaka katika hilo. Wa min ni'amihi ma yujibu alayka alla takfura bi shay'in mimma akhbaraka bihi, kadhalika umeshuhudia katika neema za Allah nyingi tu kiasi ambacho za kuwajibishia wewe Muislamu usikanushe chochote katika yale aliyokupa habari nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu bwana, watu wa ajabu sana. Yani binadamu aweza kumkufuru Mola wake mpaka wewe ukashangaa. Akisomewa gazeti, na hili maal asaf hata baadhi ya ndugu zetu wana udhaifu wa imani kama hivyo. Aweza kusoma habari kwenye gazeti akaamini kabisa, na ukamwambia maneno katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuuliza lakini wajua, lakini wajua. Wewe waamini taifa limejaa juu hakalulu kule ndani, vibonzo vya juu hakalulu, sio na waamini wewe. Waambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uuliza maswali mengi na maneno yamethibiti kwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, au waambiwa maneno ya Quran ukaanza kuleta lakini nyingi. Kitu gani ambacho cha kufanya wewe uwe na shaka na maneno ya asdaqul qailin? Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi katika mazungumzo kama Allah subhanahu wa ta'ala? Na pamoja na hayo wanashaka bana, unashaka na lipi? Wallahi lau kama hakuna katika Quran isipokuwa aya hii inayosema qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. La, waambie lau kama watakusanyika watu na majini walete mfano wa hii Quran, wallahi hawawezi kuleta mfano wake hata wakisaidiana. Kuna challenge kubwa kama hii, na mpaka leo kutoka Qur'ani teremke mpaka leo hii challenge hakuna yeyote atakujaribu. Na wallahi ukajaribu tu utachekwa. Ukajaribu kusema mimi naweza kuleta mfano wa Qur'an, utachekwa. Maana subhanallah, ile balagha na lugha ilivyotumika katika kitabu cha Allah, kadhalika namna ilivyonyooka katika maelezo yake kiasi cha kuwa hakuna upungufu wa aina yoyote, hakuna anayeweza kuleta maneno kama haya. Sasa ukipewa challenge na mtu yoyote ukashindwa ile challenge kuitekeleza, maana yake nini? Ni ujisalimisha na kukubali, ukubali kuwa kile kilichosemwa pale ni haki. Sasa ikiwa hii Quran ingelikuwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wangelikuwa wengi waweza kuleta mfano wake. Lakini mpaka leo mshaona wale waliojaribu. Na ndio maana mimi nikisikia mtu asema bwana kuna hatari bwana. Kwa nini hatari iko wapi? Kuna watu bwana wanatunga Quran, wao waache watunge. Ndio nini? Wanatunga Quran. Kuna mmoja siku hiyo kuja hapa sema ishafika Mazera, mpaka leo haijafika hapa. Iko Mazera hapa. Haijafika Mazera. Asikia hatari bwana, Washaongeza vitu. Sikiliza bwana, kama una wasiwasi ndio utakupa msahafu hapo. Huu hapo soma mwingine, wewe soma utu. Hauna upungufu wote. Hakuna anayeweza kuongeza wala kupunguza katika haya maneno. Sasa shaka yako yaja wapi wewe? Ukawa na shaka katika maneno ya Allah au sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kitu cha ajabu sana. Wallahu almusta'an. Na ndio maana mtu yote hata ukitaka kuzungumza neno ambalo liko kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaazirika na kuaibika. Wasema Ataturk yule mulhid mwanzishi wa ile nchi ya Uturuki, al-khain al-mulhid hadha, yule bwana namna alivyokuwa na chuki na Uislamu na lugha iliyotumika katika kuteremka Quran, akageuza mpaka adhana, akasema mtaka kubakia katika Uislamu sio hakuna neno, lakini adhana sitaki kuisikia Kiarabu. Si wafahamu? Hata jina la Allah pia hataki kulisikia. Sasa wewe fikiria kama kwetu watu waadhini, vile wanavyosema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, haingia na wapi? Hebu fikiria ingelikuwa watu waadhini hivyo. Lakini huyu bwana akalazimisha Waturuki wafanye hivyo. Na ziko clip kwenye YouTube waadhini kwa lugha yao. Tatare tare tatare tatare, sio lugha gani hiyo? Washindwa ni ndege hawa ama ni watu? Lakini waadhini hivyo, wamelazimishwa kuadhini hivyo. Kisha akafanya istiza na hii sura. Akasema nini bwana? Watini wa zaitun ndio nini? Wallahi yule bwana katika kufa kwake Allah akampa maradhi. Wale madaktari wakamwambia hakuna dawa yako isipokuwa mafuta ya zaituni. Na ndio maradhi yalomuua. Kile ulichokifanyia istiza Allah akamlipa hapa hapa, bado hapa hapa duniani kamlipa. Na kesho kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio kapiga marufuku mambo ya kuvaa hijabu. Makumbuka nyinyi, hata watoto wa kike wakitoka hapo, sijui walikuwa na dharura gani, wakienda kusoma udaktari Uturuki, akienda kule ambao hauingii darasani kama umevaa hijabu. Sikwambii jilbab, na kuambia ile hijabu ya kia Mungu ninavaa ile. Wallahi alazim, sikwambii jilbab shar'i, kuwa amevaa niqab, amevaa jilbab, kile kijitambara kile anachokiweka kitwani kile pia hakiruhusiwi. Atoka mtoto wa kike akienda akirudi hana haya tena, ile haya amevuliwa kabisa. Ni huyu bwana ndio alikuwa ameweka sheria hizo na kanuni hizo za ajabu. Allah akamwangamiza maangamivu mabaya kama haya. Na nenda kasome kuhusu Ataturk namna alivyokufa. Kamba wewe huna dawa isipokuwa lazima utumie hizo hizo tini na zeituni zile ulizofanya istizai zile mpaka ule hizo, na utumie mafuta haya. Kafilia mbali huko. Allah akamwangamiza. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: قوله أليس الله بأحكم الحاكمين، أي فهل تقتضي حكمته أن يترك الخلق سدى لا يؤمرون ولا ينهون ولا يثابون ولا يعاقبون؟ Je, yaenda kweli na hikma ya Allah kuwa awaache viumbe wake hivi hivi, hawaamrishi wala hawakatazi, na pia hawalipi kwa yale waliyofanya na kuwaadhibu waovu kwa yale wanayofanya? Am alladhi khalaqa al-insana atwaran ba'da atwar wa awsala ilayhim min an-ni'ami wal khairi wal birri ma la yuhsunahu wa rabbahum at-tarbiyata al-hasana la budda an yu'idahum ila darin hiya mustaqarruhum wa ghayatuhum allati ilayha yaqsidun wa nahwaha ya'ummun. Ama yule aliyeumba au aliyemuumba huyu mwanadamu stage baada nyingine, na akamfikishia katika neema zake mbalimbali na kheri na wema kiasi ambacho hawezi kudhibiti idadi yake, Akawalea katika malezi mazuri. Lazima huyu aliyefanya haya yote awarudishe katika nyumba ambayo watakaa humo milele. Ndiyo malengo yao, imma katika pepo, imma katika moto, iyadhan billah. Wote watu waelekea na kuishia huko. Kwa hili ndio lalingana na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake itakuwa hailingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awaache waja wake hivi hivi tu, wewe fanya unavyotaka, ukimaliza una hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah, bali kuna hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Na hapa ndio mwisho wa tafsiri suratu Tin kama alivyotafsiri Imam Saadi. Insha Allah taala darasa itakayofuata ni tafsiri ya suratu Iqra, suratu Al-Alaq. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.